بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya sira tulianza kuzungumzia katika kikao kilichopita barua alizoziandika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapelekea wafalme wa nchi mbalimbali. Tukataja barua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpelekea An-Najashi Malikul Habasha, mfalme wa Ethiopia wakati huo. Kadhalika barua aliyompelekea Al-Muqawqis ambaye alikuwa mfalme wa Misri. Barua ambazo tazungumzia leo biidhnillahi ta'ala, ya kwanza ni barua aliyopelekewa Kisra Maliku Faris, na ya pili ni barua ya Kaisar ambaye ajulikana kama Caesar, mfalme wa Roma. Tukianza na kitabu ila Kisra Maliki Faris. كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى كسرى ملك فارس. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua kuielekeza kwa Kisra mfalme wa Fursi, Kiingereza waitwa Persians, ambao wakati ule ilikuwa ni daula iliyo na nguvu sana, kama hivi leo zile nchi kubwa zinazoitwa super power wakati huo. Mtume sallama akaandika barua ifuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillahi ila Kisra azimi Faris. Bismillahir Rahmanir Rahim, hii ni barua inayotoka kwa Muhammad mtume wa Allah kwenda kwa Kisra mtukufu wa Wafursi. Salamun ala man ittaba'a al-huda, amani kwa kila atakayefuata uongofu, wa amana billahi wa rasulihi, na kumwamini Allah na mtume wake. Wa shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akashuhudia kuwa hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hana mshirika na yeye, na kuwa Muhammad ni mja wa Allah na mtume wa Allah. Kisha akamwambia, ad'uka bidiayati Allah fa inni ana rasulullah ila nnasi kafa, na kulingania katika ulinganizi wa Allah, kwani mimi ni mtume wa Allah kwa watu wote. Liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin fa aslim taslam fa in abaita fa inna ithma almajusi alayka, ili kuja kuwaonya wale walio na nyoyo hai na hujja isimame kwa makafiri, adhabu ikiwashukia hawana hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Silimu utasalimika, ikiwa utakataa basi utabeba madhambi ya majusi wote wanaokufuata wewe. Barua aliyoiandika Mtume sallam akamchagua sahaba Abdullah ibn Hudhafa As-Sahmi radhiyallahu anhu. Punguzeni zile feni, kuna fujo za kule nyuma, hawasikii wale nyuma.
واختار لحمل هذا الكتاب عبد الله بن حذافة السهمي. عبد الله بن حذافة السهمي sahaba huyu akachaguliwa kupeleka barua hii kwa Kisra. فدفعه السهمي إلى عظيم البحرين. عبد الله بن حذافة akaipeleka barua kwa amiri wa Bahrain ambaye alikuwa chini ya Kisra, na ile ndiyo sehemu ya karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakiwa Madina. ولا ندري هل بعث به عظيم البحرين رجلا من رجالاته أم بعث عبد الله السهمي. Na hapa haijulikani kuwa je, yule amir wa Bahrain alimtuma mtu aifikishe kwa Kisra ama alimpa ruhusa Abdullah ibn Hudhafa mwenyewe aifikishe kwa Kisra. Wa ayan kana, yoyote atakayekuwa amefikisha barua, barua ilifika kwa Kisra. Je, Kisra aliikabili vipi barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wasema wanaovyuoni wa tarikh, falamma quri'a alkitabu ala Kisra, ile barua iliposomwa kwa Kisra haijamalizika, akhadhaha wamazzaqaha, akaichukua ile risala akaikata kata, kisha akaitupa kwa kibri. Waqala fi ghatrasatin, kisha akasema kwa kibri, abdun haqirun min ra'iyati yaktubu ismahu qabli, mtumwa mtwevu asokuwa na maana aandika barua kwangu mimi kisha atanguliza jina lake kabla jina langu. Yani kwa ufupi alikuwa ataka barua iandikwe to kisha from, si from kisha to. Lakini ilivyo katika barua huwa yaandikwa hii yatoka kwa mtu fulani, ili wakati waisome ile barua wajua ni nani aliyeleta barua, sio? Ama wasoma barua kisha mwisho ndio wajua, ah, kumbe barua yatoka kwa mtu fulani. Sasa kwa kibri alichokuwa nacho Kisra, alikuwa ataka Mtume sallam aandike jina lake yeye mwanzo Kisra, kisha ndio aandike jina lake Mtume Muhammad sallam baada ya Kisra, kwa sababu yeye ni mfalme. Walamma balagha dhalika Rasulullah sallam, habari zikamfikia Mtume sallam kuwa Kisra barua yako alikata kata, alichana chana. Qala mazzaqa Allahu mulkahu, Allah auchane chane ufalme wake kama alivyoichana barua yangu. Waqad kana kama qala, na ikawa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad kataba Kisra ila Badhan amilihi ala al-Yaman. Kisra alikuwa jabari, ana kibri kisawasawa, akamtuma amiri wake wa Yaman Badhan, akamwambia ib'ath ila hadha ar-rajul alladhi bil Hijaz rajulain min 'indika jaldain falyatiyani bihi. Kwa madharau alikuwa akiwadharau watu wa Hijaz, amwambia nitumie watu wawili peke yake wenye nguvu katika jeshi lako, waende wakaniletee huyu bwana aliyoko, yani wakamchukue Mtume sallam wamlete mbele ya Kisra. Watu wawili peke yake, usipeleke jeshi, wewe peleka watu wawili peke yake, waende wakamchukue Muhammad waniletee hapa mbele yangu. Namna alivyokuwa na madharau na kibri, kuwa aona kuwa watu wawili waweza kwenda wakambeba wakamleta mbele yake. Fakhtara Badhan rajulain mimman indahu, amiri yule Badhan akatekeleza amri ya mfalme, akatafuta watu wawili akawatuma. Waba'athahuma bikitabin ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ya'muru an yansarifa ma'ahuma ila Kisra. Wakatumwa na barua. Barua ameandikiwa Mtume sallam kuwa wanapokufikia hawa watu wawili fanya haraka uelekee kwa Kisra pamoja na hawa watu wawili. Si sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke aende na wale wawili, abebwe apelekwe wapi? Kwa Kisra. Falamma qadima almadina, walipofika Madina wale watu wawili, Waqabala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakakutana na Mtume sallam. Qala ahaduhuma, mmoja akasema inna shahin shah, wao wamuita Kisra Shahin Shah, yani malikul muluk, mfalme wa wafalme. Kisra qad kataba ila al-malik Badhan ya'muruhu an yab'atha ilayka man ya'tihi bika, ameandika barua kwa mfalme Badhan amwamrisha atume watu wakuchukue wewe wakupeleke kwa Kisra. Waba'athani ilayka litantaliqa ma'i, na sisi ndio tumetumwa ili tukubebe twende na wewe. Waqala qawlan tawa'adahu fihi, kisha wakazungumza maneno kama kumtishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kama usipofanya hivyo kutakuwa amri kadha wa kadha wa kadha. Faamarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yulaqayahu ghadan. Mtume sallam hakuchukulia vibaya yale maneno aliyosema, akaamrisha an yalaqayahu ghadan, kesho jioni tutakwenda, nipumzikeni leo, laleni hapa, kisha kesho tutazungumza, ikiwa ni kwenda tusiende, tutazungumza kesho inshallah. وفي ذلك الوقت كانت قد قامت ثورة كبيرة ضد كسرى من داخل بيته بعد أن لاقت جنوده هزيمة منكرة أمام جنود قيصر. Katika huu wakati kulikuwa na vita baina ya Kisra na Kaisara, yani Persians na Romans walikuwa katika vita. Rome wakawashinda Persians. Na hapa kuna kisa kwa watakaposhinda Caesar ambaye ndiyo Kaisar, alikuwa ameweka nadhiri kuwa atatembea kwa miguu kutoka katika kasri yake mpaka Baitul Maqdis. Na pia hapo tutakuja kuyazungumzia hayo, ndipo atakapopokea barua ya Mtume sallama pia yeye. Kwa hivyo upande huu wa Kisra akashindwa vibaya jeshi lake katika vita. Aliposhindwa kukafanyika mapinduzi makubwa usiku ule ule. Kisra akapenduliwa, na wale jamaa waliotumwa pale kwa Mtume sallam hawajui, lakini Mtume sallam habari anazo kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qama Shirawayhi ibn Kisra ala abihi faqatalahu wa akhadha al-mulka li nafsihi. Shirawayhi ni mtoto wa Kisra, mtoto wake wa kumzaa, akamchinja baba yake, kisha akauchukua yeye ufalme. وكان ذلك في ليلة الثلاثاء لعشر مضين من جمادى الأولى سنة 7، تاريخ 10 جمادى الأولى mwaka wa 7 baada ya hijra. وعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم الخبر من الوحي، Mtume sallam habari alikuwa shazipata kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma ghadaw alayhi akhbarahuma bidhalika, wawili asubuhi kapambauka kaenda kwa Mtume sallam, tushafika bwana. Kama sasa sikilizeni, Kisra amependuliwa na hivi ninavyowaambia hayuko tena hai, ameuawa na mtoto wake, na serikali aliyeshika sasa ni mtoto wake wa kumzaa. Wale mabwana wakamuuliza Mtume sana, hal tadri ma taqul, wewe wajua wasema nini wewe? Namna walivyokuwa wakimuogopa Kisra na ule ufalme wake, yule ni emperor, alikuwa atawala nchi nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, wajua unachokisema? Je, tuandike kwa mfalme wetu? Wanukhbirahu almalik, hizi habari tumpe habari mfalme wetu? Qala na'am. Mtume sallam akamwambia ndio, kisha akawapa akiba ya maneno. Qala na'am, akhbirahu dhalika anni, mpeni hizo habari kutoka kwangu. Waqula lahu, kisha mumwambieni hivi, inna dini wa sultani sayablughu ma balagha Kisra, na wahakikishia kuwa dini yangu na ufalme wa umma wangu utafika kule alikofika Kisra, tutamtawala Kisra. Mwambie mfalme wenu haya maneno. Wayantahi ila muntaha alkhuf walhafir, Pale panapokanyagwa na binadamu Uislamu utafika. Mwambie kila mahali ambapo binadamu wamekanyaga, maadamu kuna watu, basi ujue dini yangu itafika huko. Waqula lahu, kisha mumwambie hivi, in aslamta a'taituka ma tahta yadika, ikiwa utasilimu basi ule ufalme ulionao huko Yaman nitakubakishia wewe, sina haja na ufalme wako. Wamallaktuka ala qaumika min alabna, hao watoto wa huko kwenu nitakufanya wewe ndiye uwe mfalme wao, lakini wewe silimu. Fakharaja min indihi hatta qadima ala Badhan fa akhbarahu alkhabar, wakatoka wale wawili mpaka kwa mfalme wao Badhan wakamweleza habari hizo. Wa ba'da qalilin jaa kitabun biqatli Shirawayhi liabihi, ikaja barua kwa Badhan kutoka kwa mtoto wa Kisra kumwambia kuwa amemuua baba yake, kisha akampa mwelekezo kuwa huyo bwana uliyetumwa kumleta na baba yangu achana naye kwa sasa, nitakwambia ufanye nini baadaye. Wakana dhalika sababan fi islami Badhan wa man ma'ahu min ahli Faris bil Yaman. Habari hiyo ilipofika, Badhan na wale wafuasi wake Yaman wote wakasilimu. Upande wa Yaman wale wafursi wakasilimu, kwa sababu yale maneno aliyoeleza Mtume sallama haiwezekani katika usiku ule ule kuwa amepata habari kutoka Persia huko daula ambayo iko mbali na Madina, kisha ajue habari na yale yaliyotokea tena bitafsil kuwa mtoto wake ndiye alimuua. Haiwezekani isipokuwa huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo upande wa Yaman wale Persians wakasilimu, lakini Kisra yule aliyekuja baada yake mtoto wake akabakia katika hali kama ile ile, na habari zao zitakuja huko mbele katika mapambano watakayopambana na Waislamu mpaka daula yao kuanguka. Na wataja watu wa tarikh kuwa wafalme ambao waliheshimu barua za Mtume sallam hata kama hawakusilimu, ufalme wao walibaki nao. Na Kisra kwa kudharau barua ya Mtume sallam ufalme wake ulikwisha, na Mtume sallama akasema idha halaka Kisra fala Kisra ba'dahu, anapoangamia Kisra, yani bimaana ufalme wake ukiisha, hakutasimama Kisra mwingine baada yake. Kwa hivyo haiwezekani tena kurudi daula ya Furs, daula ya Furs kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndio mwisho wa barua ya Mtume sallam aliyoituma kwa Furs na yale yaliyojiri huko. Barua inayofuata ni ya Kaisar, na barua aliyotumiwa Kaisar kwa uzuri, yale yaliyojiri yametajwa katika Bukhari na Muslim. Sijui kama wakati utaturuhusu tutajaribu tumalizie na barua hii kwa sababu ina kisa kirefu ndani yake. Fi sahihain عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إلى قيصر يدعوه إلى الإسلام. Mtume صلى الله عليه وسلم alimwandikia barua Kaisar amlingania katika Uislamu. وبعث بكتابه إليه مع دحية الكلبي. Aliyepewa barua kwenda kwa Kaisar ni Dihyatul Kalbi, na nafikiri huyu sahaba ni maarufu kwa baadhi yetu. Dihyatul Kalbi ndiye sahaba ambaye Jibril alikuwa akija katika sura ya binadamu, akija katika sura yake, kwa sababu alikuwa ni ajmalu sahaba, yani Kiingereza wasema most handsome katika masahaba wote wa Mtume sallam, Dihyatul Kalbi radhiyallahu anhu wa arda. Alikuwa na uzuri sana. Mtume sallam akamtuma Dihya radhiyallahu anhu kwenda kuipeleka barua. وأمره أن يدفعه إلى عظيم بصرى ليدفعه إلى قيصر. Akamtuma Mtume sallama aende katika mji wa Busra, amiri wa Busra ambaye yuko chini ya Kaisar, akampa ile barua aifikishe kwa Kaisar. Wa huwa biilia, Na Kaisar alikuwa Iliya. Iliya ism Madina bi Bait al-Maqdis, ni mji ulioko Bait al-Maqdis, Palestine. فلما جاء قيصر كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حين قرأه، قيصر alipoletewa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alipoisoma ile barua, iltamisu li hahuna ahadan min qaumihi lias'alahum anhu, barua nimeipata, lakini hebu tizameni ikiwa katika masoko huko nje kuna mtu ambaye ni katika jamaa zake huyu anayedai utume, nataka kuwauliza kuhusu huyu bwana, nileteeni. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas asema fa akhbarani Abu Sufyan ibn Harb annahu kana bisham fi rijal min Quraish qadimu tujjaran fi almuddati allati kanat bayna Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa bayna kuffari Quraish. Abu Sufyan amwambia Ibn Abbas kwa yeye alikuwa yuko Sham, bimaana pale ambapo alipo Kaisar, amekwenda kufanya biashara za Makuraish, wamebeba, walikuwa wakibeba biashara zao kwenda Sham katika ule muda ambao walikuwa na ahadi ya amani, mkataba wa amani baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Abu Sufyan alikuwa bado hajasilimu, bado yuko katika shirk na kufuru. Abu Sufyan asema fawajadana rasulu Qaisar bi ba'd ash-Sham, mmoja katika wale waliotumwa na Kaisar wakatupata njiani Sham. Fantuliqa bi wa bi ashabi, tukabebwa sote. Nyinyi ni Waarabu, mwatoka mahali fulani, mwamjua mtu fulani, anjooni. Wakabebwa wote wale wafanyi biashara washirikina. Na kariri tena kusema ni washirikina, kwa sababu kuna majawabu hapa atakayojibu Abu Sufyan ya kushangaza sana, pamoja na kuwa alikuwa katika shirk. Hatta qadimna Iliya faudkhilna alayhi, paka tukafika mji wa Iliya tukaingizwa kwa mfalme. Fa idha huwa jalisun fi majlisi mulkihi, tukiingia amekaa katika kile kikao chake, amekaa juu ya kiti chake cha ufalme atusubiri. Wa alayhi taj, juu ya kichwa chake amevaa lile taji la wafalme. Wa idha hawlahu udhama'u ar-Rum, na wamemzunguka wale wakubwa wa Rum. Faqala liturjumanihi, akamwambia mkalimani wake, sababu alikuwa hajui Kiarabu, salhum, waulize hao mliowaleta, ayuhum aqrabu nasaban ila hadha ar-rajul alladhi yaz'umu annahu nabiyyun, ni nani katika wao ambao nasaba yake iko karibu zaidi na huyu bwana anayedai kuwa yeye ni mtume. Qala Abu Sufyan faqultu, Abu Sufyan asema nikasema, ana aqrabuhum ilayhi nasaban, mimi ndiyo nasaba yangu iko karibu zaidi na mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa fi ar-rakbi yawma idhin ahadun min bani Abd Manaf ghairi, na hakuna yoyote katika kabila la Bani Abd Manaf isipokuwa mimi, kwa sababu wote walikuwa wakikutana na babu yao Abd Manaf, Mtume sallam na Abu Sufyan. Kwa hiyo ilikuwa ni jamaa yake, pamoja na kuwa alimpinga. Qala Qaisar, Qaisar akamwambia udnuhu minni, wewe ndio uhusiana naye, njoo karibu yangu. Wa amara bi ashabi faju'ilu khalfa dhahri, kisha akaamrisha wale wenzake kule nyuma wapangwe laini nyuma yake, yeye asimame mbele kama katika swala vile, imamu na huko nyuma amesimama. Thumma qala liturjumanihi, wallahi huyu mfalme alikuwa mwerevu sana, alikuwa mwerevu au na mbali sana. Angalia vile alivyowapanga. Kisha akamwambia mkalimani wake, qul li ashabihi, waambie hao wenzake walioko nyuma, inni sa'ilun hadha ar-rajula hadithan, mimi nitamuuliza maneno huyu bwana. Fa in kadhaba fakadhibuhu fi wajhihi, akisema uongo mkadhibisheni mbele yake. Ilikuwa yawezekana wale walioko nyuma akisema uongo Abu Sufyan amwambie hivi, kwa atajua nani? Hajui, si ndio? Atajua nani alimchongea huko nyuma.
Na pia yawezekana wakanyamaza kwa sababu wote ni washirikina, wakamsingizia uongo Mtume sallam ili wamharibie jina mbele ya nani? Mbele ya Kaisar. Kwani kipi kitawapungua wao? Kisha wakirudi nyumbani, kwani nani yeye bwana? Sisi hatumtaki tangu na mwanzo. Ndio maana nikasisitiza pale walikuwa wote nani? Washirikina. Thumma qala liturjumani, kisha akamwambia mkalimani wake, amuulize Abu Sufyan, qul lahu kaifa nasabu hadha ar-rajuli fikum, huyu bwana nasaba yake iko vipi kwenu nyinyi? Qultu, Abu Sufyan asema huwa fina dhu nasab. Na kuna riwaya kuwa Abu Sufyan asema laula annani akhsha an yu'thara alayya al-kadhib lakadhabtu yawma idhin, kama mimi siogopei ionekane uongo kwangu mimi siku hiyo ningesema uongo. Sasa mshirikina aogopa kusema uongo. Leo utapata baadhi ya Waislamu kitu cha uongo kwao ni kawaida tu. Abu Sufyan wakati wa jahiliya hajasilimu, aogopa kusema uongo. Sio kuwa eti akisema uongo wenzake watamchongea pale. Yeye wajua hawa wenzangu tuko nao, si tuko safarini pamoja, nani atanisema kuwa mimi muongo? Lakini tukirudi kule Makka watasema Abu Sufyan aliulizwa bwana akasema uongo bwana. Sasa ile ni aibu kwao. Watu wa jahiliya uongo kwao ni aibu. Yasikitisha upate Muislamu muongo, khain, sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Sufyan akajibu, huwa fina dhu nasab, kwetu sisi huyu bwana ana nasaba nzuri sana. Kakubali kabisa, hakukataa. Qala fahal qala hadha alqawla ahadun minkum qablahu, mfalme amuuliza maswali ya mtego, kuna yeyote kabla yake katika kabila lenu alidai jambo analolidai yeye huyo? Qultu la, hakuna mtu aliyesema ni mtume kabla yake. Qala fahal kuntum tattahimunahu bilkadhibi qabla an yaqula ma qala, je, mlikuwa mamtuhumu ana uongo kabla ya kusema haya aliyosema? Qultu la, hatujamsikia akisema uongo. Qala fahal kana min abaihi min malikin, je, kulikuwa na mfalme katika babu zake? Qultu la, hapakuwa na mfalme. Makureish hawakuwa wajua kitu chaitwa kiongozi. Kila kabila walikuwa na uongozi wao wa kivyao, yani yule mkubwa katika kabila lao ndio mkubwa wao. Walikuwa hawana kiongozi mmoja ambaye awakusanya wote. Watu wa jahilia walikuwa hawatambui viongozi. Kinyume na Uislamu ulipokuja ukatuelekeza katika kuwaheshimu viongozi na kuwatambua viongozi. Kwa hivyo yeyote ambaye aenda kinyume, tuseme kwa mfano na mtawala, huyu ana chembe chembe za jahilia na ile hatari ambayo mwaiona leo katika nchi mbalimbali wanapotoka nje ya taa ya viongozi wao, ni kwa sababu wamerudi katika mambo ya kijahilia ambayo hakuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa wakiishi katika waman lam yadhud an hawdhihi bisilahihi yuhaddam waman la yadhlim an-nasa yudhlami. Moja katika mawili. Watu wa jahilia walikuwa wakiishi imma uwe wewe ni samaki mkubwa ummeze mdogo, ama ukubali aks, kuwa wewe umekubali kudhulumiwa. Waman la yadhlim an-nasa yudhlami. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi. Kwa hivyo akamwambia hakuna mfalme kabla yake. Qala fa ashrafu an-nasi ittaba'uhu am du'afa'uhum, je, ni watu watukufu waliomfuata ama madhaifu? Qultu bal du'afa'uhum, waliomfuata wa kwanza kabisa ni madhaifu, kina Bilal radhiyallahu anhu arda, watumwa Ammar ibn Yasir na wengineo, Ibn Mas'ud. Wale waliomfuata mwanzo walikuwa ni watu madhaifu. Qala fayaziduna am yanqusun, swali lingine, kila siku wazidi ama wapungua? Qultu bal yazidun, kila kukicha wazidi kuwa wengi. Qala fahal yartaddu ahadun sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi, kuna yeyote anayeritadi akaiwacha ile dini kwa kuichukia baada ya kuwa ameingia katika dini ile? Qultu la. Watu wateswa, wauawa, hawawachi dini yao. Bilal radhiyallahu anhu arda alikuwa akiteswa sana, bado wasema ahadun ahad, kwenye mchanga wa moto wa jangwa, Kisha awekewa jiwe la moto juu ya kifua chake, achapwa kwenye mchana jua likiwa juu. Ahadun ahad. Ammar ibn Yasir baba yake na mama yake wauawa mbele yake akiwaona hivyo kwa ajili ya Uislamu, na watu wamebakia katika hii dini. Ambia hawarudi nyuma, wakiingia katika hii dini hawatoki tena. Qala fahal yaghdiru, je, huyo bwana anayedai utume afanya khiana? Qultu la. Abu Sufyan akasema la. Na hapa ndio akapata maneno ya kuchomeka hapa na bila kuonekana mwongo, akasema wa nahnu alana fi muddatin la nadri ma yasna'u, na sasa tuna mkataba naye hatujui atafanya nini, aweza kufanya khiana labda ama umeona. Yani sasa sisi tuna mkataba na yeye, sulhul Hudaybiyah ile, hatujui itakuishia vipi. Ni kama amtia shaka nani? Kaisar, kuwa hatujajua kama afanya khiana ama afanye khiana. Qala Abu Sufyan, asema Abu Sufyan, ولم يمكنني كلمة أدخل فيها شيئا أنتقصه به لا أخاف أن تؤثر عني غيرها. Sikupata neno la kutia dosari kwa Mtume sallam ambalo sitaonekana muongo isipokuwa hili peke yake, ndio nikatia haya maneno pale ndani. Qala fahal qataltumuhu, akamuuliza swali lingine, je, mumewahi kumpiga vita? Yani Mtume sallam. Qultu na'am, akamwambia ndiyo tushampiga vita. Qala kaifa kana harbuhu wa harbukum, vita vyenu vimekwenda vipi nyinyi? Qultu kana duwalan wa sijalan, bimaana wakati mwingine tumshinda, wakati mwingine yeye atushinda. Katika vita vya Badr ametushinda, tukisongea mbele katika vita vya Uhud sisi tukapata ushindi, na hivyo hivyo, yani vita baina yao vyaenda huku na huku. Yudalu alaina marratan wa nudalu alayhi ukhra. Qala famadha ya'murukum, awamrisheni nyinyi kitu gani huyo bwana? Qala ya'muruna an na'budu Allaha wahdahu la nushriku bihi shay'a, atuamrisha sisi tumwabudu Allah peke yake tusimshirikishe na chochote. Wayanhana amma kana ya'budu abauna, atukataza sisi kuabudu vile walivyokuwa wakiviabudu babu zetu. ويأمرنا بالصلاة والصدقة والعفاف والوفاء بالعهد وأداء الأمانة, na atuamrisha sisi kuswali, kutoa sadaqa, kujizuia na uzinifu na uchafu, kutekeleza ahadi, kutekeleza amana za watu. Haya ndio mambo anayotuamrisha. Kuna baya hapa? Sasa mbona umkataa? Faqala liturjumanihi. Sasa hapa ndio nitaomba ruhusa, kesho tueleze kwa nini ameuliza maswali haya, sababu ya wakati naona, sababu leo ni Jumatatu, sio watu warudi kazini. Kesho inshallah biidhnillah tutaeleza alikuwa akusudia nini Kisra haya maswali. Kulikuwa mtego amemwekea, lakini alikuwa akusudia nini biidhnillah taala. Hayo tutakuja kuyazungumzia katika darsa ya kesho. Naktafi bia, najua mna hamu kujua, lakini kwa sababu ya wakati kesho inshallah taala nitawaeleza. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.